Muuguzi wa zahanati ya Santa Wirasi wilayani Chunya anafahamika kwa jina la Joseph Kiungi mwenye umri wa miaka 25 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya akituhumiwa kumlawiti binti wa kidato cha pili, jina limehifadhiwa. Akimsomea mashtaka hayo mwendesha mashtaka wa serikali Mazoya Luchanga mbele ya hakimu mkazi mfawizi James Muhanusi amesema Kiungi alitenda kosa hilo Oktoba 13 akiwa katika zahanati hiyo ambayo binti huyo alikwenda kutibiwa. Hata hivyo, Kiungi alikana mashtaka hayo. Mwendesha mashtaka alisema upelelezi wa shauri hilo umekamilika na anao ushahidi wa nne na kuiomba mahakama isome maelezo ya kosa ili ianze kusikilizwa. Akitoa ushahidi huku akibubujikwa na machozi, binti aliyefanyiwa ukatili huo alieleza mahakama kuwa Oktoba 13 alikwenda katika zahanati ya St. Teresa kuchoma sindano ya tetanasi na alipokelewa na muuguzi huyo akamwelekeza kwenda chumba cha sindano. Alisema muuguzi huyo alimwambia atampa kidonge na sindano kisha akaongozana naye hadi chumba cha sindano. Binti huyo alisema alipofika chumbani humo muuguzi huyo alimwambia avue nguo za ndani na ainame kwa kuwa kuna kidonge anataka kumwekea sehemu ya haja kubwa, ndipo amchome sindano, na yeye alitekeleza maelezo hayo aliyopewa. Alisema baada ya kuinama alihisi maumivu makali sehemu ya haja kubwa, ndipo akainuka na kugeuka nyuma na kumwona mshtakiwa akiwa ameshusha suruali yake huku uume wake ukiwa ameweka kwenye sehemu yake ya haja kubwa, hivyo akapiga yowe na kuomba msaada. Huku akiomba msaada huo alisema alikimbia kutoka chumba hicho cha sindano, na alipofika eneo la mapokezi katika zahanati hiyo aliomba simu ili awapigie wazazi wake, lakini wauguzi waliokuwepo mapokezi walimwambia amsubirie daktari mkuu wa zahanati hiyo, jambo ambalo hakuliafiki. Hivyo akazima simu kwa mmoja wa wagonjwa waliokuwepo katika zahanati hiyo na kumpigia simu baba yake na kumweleza kila kitu kilichotokea. Baada ya baba yake kupata taarifa hizo, alisema alifunga safari na alipofika katika zahanati alimkuta binti, hivyo wakapiga simu kituo cha polisi na maafisa wa jeshi hilo waliwasili katika zahanati hiyo na kumkamata mshtakiwa. Waliongozana naye mpaka kituoni kwa ajili ya utaratibu mwingine wa kisheria. Binti mwenyewe pia alisema alienda kutoa maelezo kituo cha polisi na kupewa fomu namba 3 PFCD ambayo alienda nayo hospitali ya wilaya Chunya na kufanyiwa vipimo vya kitaalamu kuthibitisha kitendo lililofanyiwa na muuguzi huyo kisha kurudi nyumbani. Baada ya binti huyo kumaliza kutoa ushahidi wake, mwendesha mashtaka alisema hawana pingamizi la dhamana, hivyo mshtakiwa alitakiwa kuleta wadhamini wawili watakao saini hati ya shilingi milioni 10 kila mmoja pamoja na mshtakiwa mwenyewe. Hata hivyo, mshtakiwa alirudishwa mahabusu kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana na kesi hiyo kuahirishwa mpaka Oktoba 18 atakapoitwa tena kwa ajili ya kusikiliza mashahidi wengine waliobaki kabla ya kumruhusu mshtakiwa kujitetea dhidi ya tuhuma zinazomkabili na kumruhusu hakimu kuamua haki na kila upande katika tuhuma hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, tunakutana na taarifa hii: mwanafunzi anayeandikia miguu aomba kuonana na Rais Samia. Huko Rungwe kuna mwanafunzi anafahamika kwa jina la Vestina Haule mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Katumba, mchanganyiko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambaye anatumia vidole vya miguu kuandikia, ameomba kuonana na Rais Suluhu Hassan ili amweleze hatima yake. Wanakuambia akizungumza na gazeti la Mwananchi siku ya Jumatano tarehe 19, huku akitafsiriwa na mwalimu wake Shela Mwamsojo, Vestina amesema ana ndoto ya kuwa kiongozi na kiu yake ni kuonana na Rais Samia ili aweze kumweleza Taji lake ili atimize ndoto zake za kupata elimu na kumtunza baba yake. Namuomba Rais Samia Suluhu Hassan aje kututembelea watoto wenye ulemavu, naweza kuzungumza naye, amesema, huku akionyesha uwezo wake wa kuandika masomo kwa kutumia vidole vya miguu wake kutokana na ulemavu wa mikono aliyokuwa nao. Mwalimu mkuu wa kitengo cha walemavu Boniface Jacob amesema shule hiyo ina wanafunzi 284, kati ya hao walemavu wa viungo wako 70, afya ya akili 130, ngozi 23 na usikivu viziwi yani ni wako 38. Amesema kuna changamoto kubwa ya uhaba wa vyumba vya madarasa na walimu, kwani vilivyopo ni vitano, huku idadi ya walimu wakiwa 8, kati ya hao wanne wapo shuleni na wanne wanatoka katika shule ya pembezoni. Tunashukuru serikali imetujengea vyumba vitano vya madarasa na bweni moja katika lakini bado kuna madarasa ya awali ambayo ni machakavu, hivyo tunaomba wadau kuisaidia serikali kukarabati ili kupunguza msongamano wa wanafunzi, amesema. Mwalimu wa mawasiliano ufundi stadi za afya kwa wanafunzi wenye tatizo la afya ya akili Sela Mwamsojo amesema kuwa mwanafunzi huyu amekuwa akifanya vizuri katika masomo na wanamtegemea kuibeba shule katika matokeo ya darasa la 7 atakapohitimu. Ni mwanafunzi anayejitambua katika kila kitu na amekuwa na upendo na mahusiano mazuri na wenzake na kuhusu suala la usafi wa mwili, mavazi, amekuwa akijitegemea pasipo kuhitaji usaidizi kutoka kwa walimu na wanafunzi wenzake. Tukiwa katika mambo hayo hayo ya elimu, tunaambiwa bangi na mirungi ya tikisa wanafunzi mkoani Kilimanjaro. Mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi unazidi kutikisa mkoani Kilimanjaro baada ya wanafunzi 9 wa kidato cha 3 katika shule ya sekondari Sanya Juu wilayani Siha wakihusishwa na kukutwa na misokoto ya bangi. Matukio ya aina hii si mara ya kwanza kutokea, kwani mwaka jana wanafunzi 10 wa shule ya sekondari ya Anna Mkapa katika manispaa ya Moshi walisimamishwa masomo kwa tuhuma za uvutaji bangi, huku mmoja wao akijihusisha na biashara hiyo shuleni. Vile vile mwaka 2020 wanafunzi wengine 9 wa shule hiyo walisimamishwa masomo baada ya bodi ya shule ikaamua wapewe nafasi nyingine kwa wazazi kuwatafutia shule nyingine ili kuvunja makundi mabaya waliokuwa nayo. Kama kwamba haitoshi, kumekuwapo na taarifa za wanafunzi katika shule nyingine ndani ya nje ya manispaa ya Moshi wanaojihusisha na ulaji wa mirungi. Akizungumza tukio hilo la wanafunzi wa sekondari ya Sanya Juu, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simoni Maingwa amethibitisha kuwakamata wanafunzi hao mida ya asubuhi Oktoba 11 mwaka huu. Kamanda alieleza kuwa mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 16 ndiye aliyekamatwa akiwa na bangi hiyo na simu janja aina ya Samsung mfukoni mwake, na katika mahojiano alikiri kukutwa na bangi ambayo alidai amepewa na kijana mmoja kwa ajili ya